Jina naitwa Frank George Mwakajoka, ni mbunge wa Bunge la Wananchi mji wa Tunduma. Nafikiri wengi mnanifahamu, sio jamani? Lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya wagombea kanda ya Nyasa. Rai yangu kubwa kwenye siku ya leo, kwanza niwapongeze sana kwa kuvuka mwaka, lakini jambo la pili niwapongeze sana sana kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mkutano huu. Sasa mimi na maneno machache sana, lakini muda wa maneno haya ambayo nitakwenda kuyazungumza naweza nikasema kwamba karibu unapita. Na kwa sababu viongozi wengi mko humu wa kata mbalimbali kwenye jimbo la Vwawa, ninawaombeni sana kama mwenyekiti wa kamati ya wagombea kanda ya Nyasa, ninawaomba sana mjue kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tafsiri yake ni kwamba tunahitaji kupata wenye viti, tunahitaji kupata wajumbe wa serikali, tunahitaji kupata vitongoji kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi mwaka 2024. Kwa hiyo kiongozi yeyote aliyomo humu siku ya leo ajue kwamba hatuna muda wa kupoteza hata kidogo. Kazi yetu kubwa tutakapoondoka hapa ni kwenda kuandaa viongozi, kuwashawishi na kuhakikisha kwamba tunapata watu bora kabisa na sio bora watu ambao watakwenda kugombea. Nia yetu kubwa ni kwenda kushinda nini? Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu viongozi, mkiondoka hapa, kwa sababu kikao hiki si kikao cha kuzungumza sana mimi, lakini mimi nina maombi kwenu kwamba kila mmoja atapimwa kwa uwezo wa kufanya kazi. Na uwezo wa kufanya kazi ni pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitongoji kinakuwa na mgombea na kinakuwa na wajumbe wake. Kila kijiji itakuwa na wagombea. Hicho ndicho ambacho kitakuwa kipimo cha kiongozi aliyeshinda uchaguzi kwenye kata mbalimbali. Sawa jamani? Kwa hiyo ninaomba sana na nyinyi viongozi wa kata, mkifika kwenye vijiji vyenu huko, wapeni majukumu viongozi wa vijiji, wafuatilieni, na pamoja na viongozi wa vitongoji wafuatilieni kuhakikisha kwamba ni lazima tupate viongozi katika maeneo yetu tunayotokea. Nia na madhumuni, chama kinataka kuona ushindi mkubwa kabisa katika kipindi hiki. Na kwa sababu tuna uhakika wa kushinda, ukiona masika kama hii ambayo watu wanalima, wamesafiri, wamekuja kufika kwenye mkutano, jua kwamba wako moto na wanahitaji mabadiliko katika nchi hii. Si ndio jamani? Kwa hiyo nawategemea sana kama mwenyekiti wa kamati ya wagombea kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda uchaguzi. Mungu awabariki na nawatakia kazi njema. Asanteni sana.